Kama kuna wasaliti kwa hii story ya Betty Bayo na tunafaa kuwaongelea, hatufai kushinda tukiogopa kusema. Shiro wa GP anaonekananga kaa ni malaika, but mimi namuonanga kama the devil's advocate kwa hii kesi because kutoka ile time Betty Bayo alikuwa kwa hospitali, kama kuna watu wawili ambao ni Tash Gitau na Shiro wa GP waliambiwa watolewe damu ili iweze kuwekwa kwa Betty Bayo, wakakataa na wakatoka wakaenda wakicheka. Saa hii wametokelezea, wameanza kusema, "Oh, you know what guys, tumekuwa cut off by the family." Wameanza sasa kulaumu Tash Gitau. No, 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 no. The reason hujawahi ona Shiro wa GP na Tash Gitau wakiongea ni because wanajuanga wao wanakuanga innocent kwa hii kesi tangu ianze. Information ambayo ilitoka kwa hospitali ya kwanza, hao madaktari waliweza kusema sisi tulitry our best kuambia Tash Gitau na Shiro wa GP watolewe damu because Betty Bayo was a universal recipient. Unlike zile stories zilikuja kwa social media, mkaanza kuambiwa, "Oh, sisi tulikuwa tunahitaji this particular blood group." Wakati tulikuwa natafuta tafuta akina Ngaruiya Junior wakaanza kuripuka na moshene fulani, haikuwa inaeleweka. But I remember that particular same same night, hizi story hazikuwa zina make sense because mi niliulizanga, okay, umeacha beshte yako hospitali alafu ushamzimia simu. Kwa nini ulimzimia simu? Is it because you are cheating with that husband of his na huku unataka ujulikane kwa social media? Okay, nataka turudi nyuma ili nilipue hii story. After walizika Betty Bayo, kulikuwa na party kubwa sana, na hii party walichinja mbuzi mbili ambazo Shiro wa Stewart hatakangi kusema. Shiro wa Stewart umeripuka juzi ukakuja ukasema, "Oh, you know what? Sky Victor wameanza kukuwa manipulated by huyo buda." But wewe wakati tulikuwa tunatafuta CCTV footage ama any video recorded ama cha video ambayo ilirekodiwa kwa ile party ambayo mli have party kwa mazishi. Sijui kaa hii kitu inawamekia sense. Okay. Let me introduce my name. Jina langu ni Tony and by the way nafanya kazi hapa Eve Media Kenya. We run this particular podcast ili Wakenya waweze kujua ukweli. For the past 2 weeks nimekuwa mgonjwa, so that is the reason why zile episode maybe mmekuwa mkiwatch hazijakuwa kwa hii standard ambao nataka mufikie. Now, kama kuna mtu anajua story zenye zili happen kwa matanga, kwa mazishi na after mazishi ni mimi. But to a certain extent niliamuanga kukanyangia hii story isiende venye Wakenya hawakuwa wanaitaka. Because you Kenyans wanted to run the story, however, you didn't want to hear the truth. Now, the truth of the matter is so ugly that niambie ni mazishi gani ushaiona watu wakicelebrate after watu kuzikana? Not unless nyinyi ni wachawi yokaya haguishi. Not unless nyinyi mkuwe ni wachawi. Huwezi celebrate kwa mazishi alafu unasema mazishi ni ya ex-wife wako na bado una celebrate na unaenda ku hang out pale Kilimani. Tash Gitau alikuwa ameoa bibi anaitwa Shiko, hata saa hii bado huyo Shiko ana exist, ako pale Boston, United States of America. Betty Bayo, the reason alikuja aka fall in love in Tash, I don't know, because kila mtu anakuanga na story yake ya mapenzi. But one time ilikuja ika happen, Betty Bayo alipeleka mamake mzazi pale side ya America akidhania naye some few months atarudi kwenda pale US, so wataenda kuishi pale US na ingekuwa something exciting. But kama kuna kitu inakuanga strict sana ni embassy ya America. So Betty Bayo wakati alienda pale kwenye embassy akasema, "Oh, I'm married to Tash Gitau and I want to move to America and we are husband and wife." Kitu ya kwanza Watu huanga wanauliza, "Is this Tash Gitau a resident of America?" Wakaingia kwa kompyuta wakasema, "Oh, Tash Gitau is a resident of America, that's fine if you are his wife. But wait a minute." Wakati agent pale kwenye embassy aliambia Betty Bayo, "Wait a minute," akaangalia kwenye machine akakuta, ai, but this particular guy you are saying, Tash Gitau, is married. Wakaingia wakapata, sitaki kusema hiyo jina ya kwanza, la pili ilikuwa Wanjiku, ya tatu ilikuwa Mwaura. Hata hao walishangaa wakajiuliza, ai, Wanjiku Mwaura, Wanjiku Mwaura na huu tena ni Tash Gitau. Kwa nini hii story hai make sense? Niki kĩrathiĩ na mbere hapa? Kwa nini mnanijaribu kunihide? So ule madamu wa pale wa embassy akaambia Betty Bayo, "You know this particular guy is married, so kwanza lazima adivorce ule wife wa pale America, alafu ili akuoe legally ili uitikike pale America." America inakuanga against mwanaume kuoa mabibi wawili, inakuanga against. Si kama hizi nchi zingine we don't care. Kenya unaweza pata hata mwanaume ameolewa na ako na mabibi wanne, who cares? But America inasemanga mwanaume mmoja kwa mwanamke mmoja. Hiyo ndio tunaita marriage. Watu wangu wa power, information iko, ni nyinyi hamukutaka kuifanyia research. Shiro wa GP watu wanadhanianga alikuanga innocent, but Shiro wa GP alikuja akaambiwa na Betty Bayo about this particular story, but this is 6 months, miezi 6 kabla Betty Bayo akufe. So Betty akaita beshte yake anaitwa Shiro wa GP akamwambia about this particular story and it was so bad. So na yeye lazima angeenda kuconfront this particular kashuga daddy sijui kachiwawa, because haka kwa kudinyana nako kalikuwa kanadinyana proper, so hange kafukuza. You know what they say sayings, huh? A woman will tolerate a filthy man, a weak man who keeps on doing the job well done at the bedroom. Mwanamke anaweza chukua jamaa sing'aing'a hata hajui maneno ya ama ebe bwarate, but as long as huyo jamaa ako so capable pale kwa bed, anamdinya proper, unasikia ile ya kudinywa proper, that lady will keep that particular man. Atamuosha, atamkamua, atamfanyia kila kitu, but hatamwacha. So huyu jamaa naye hakuwa na option because yeye ni chiwawa, kazi yake ni kulamba matako tu left, right and center. So lazima ange live to the standard ya kukuwa a good boyfriend. Boyfriend ambaye anaangalia watoto, anajipendekeza, the hot daddy in town. Ndio sasa jamaa akaanza hata kufanyia Betty Bayo massage. "Oh baby, unaumwa na wapi?" "Kamgongo." "Oh, kamgongo baby, unaumwa na kamgongo." So baby kwa mgongo ndipo anaumwa, anasuguriwa, anafanywa massage, alafu anadinywa proper. Huyo girl dem hakuwahi complain. But ilifika time akaona, ah, this betrayal is too much because jamaa alianza kuhang out na these particular politicians, akina Betty wa Maina, akina Eric Wamumbi, na walikuwa wanaenda club fulani iko pale Kilimani. Na hapo Kilimani jamaa akaanza kukutwa one time over another time, but hapatwi ati hivi hivi tu anakunywa tu, ako over the counter, they are having some particular expensive wine na billionaire mwenye hiyo klabu ambayo ni mumama. So the word started circulating all around na ikaanza kufikia Betty, "Hey, ule jamaa wako ni kama amepata mwanamke mwingine ako level ya juu kiasi kukuliko ambaye anakuweka." So Betty Bayo akakasirika na wakaachana na ule chali, akamwambia, "Nisiwahi kuona umekam kwa hii estate kuangalia watoto."
The story continues that Betty Bayo akiwa pale hospitali ndio wakafanya sijui mambo zake, wakakuja kurealize she is sick, ugonjwa wa cancer. But before that, Tash Gitau aliweza kuwa confronted, but walianza kukuwa na arguments na Betty Bayo, yani za kurushiana maneno, left, right. You know when people are breaking up, lazima kutakuwa na vurugu. So Betty Bayo walianza hizi vurugu na huu chali anaitwa Tash Gitau. It was proper. It was not handled in the right way because kuna venye unafaa kuhandle the matters in the right way. Hawa hawakuhandle the matters in the right way. No. Wao walianza kaa kimchezo mchezo. But unfortunately, Betty Bayo situation yake imeshaanza kukua mbaya. But Shiro wa GP anajua hii story yote because alikuwa a person who was so close. Shiro wa GP and Shiro wa Stuart, two Shiros, walikuwa wanajua the inside information about this particular man. But si nilikwambia Tash Gitau kuna beshte yake anaitwa Betty Wamaina ambaye ni politician. So immediately wakati story ya Betty Bayo iliharibika kabisa, jamaa hakuwa around, sijui na nini ikafanyika. Wakati kuna time, wacha nirudie hapa, sitawapatia story kila saa. Hii ni story nimepatiana 340 times kwa hii channel and inafika to the certain extent that I'm so like, God damn it, kwani hii story mi itashinda kuwapatia hadi lini? So there's this particular day when it was so bad pale RFH kabla aweze kupelekwa Kenyatta Hospital. Pale RFH, before AAR there was RFH, na RFH haikuwa inataka kuletwa kwa hii shida. Mnakumbuka wakati wa mazishi kuna story watu walikuwa na blame RFH, mlikosa kupatiana ambulance ili Betty Bayo apelekwe on time, sijui mkafanya nini, mlikosa kumtibu on time ili akakufa. Yani kulikuwa na hizo story. But remember hapa RFH ndipo Betty Bayo aliweza kuulizwa, tunaweza uliza mabeshte wako wawili damu wakuweke. Betty Bayo kwanza alikuwa amekataa because alikuwa amesema this is not a Christian thing that mtu random tu atafute awekwe damu ya huyo mtu. Kwa wale Wakristo wako deep sana, wacha sasa nyinyi, wajua nyinyi sasa nyinyi ni manyang'ao tu za kawaida. Mko pale kwa dini yesa, lakini hii mambo ingine muko chonjo, yani muko fresh. You get it? Kuna wale ambao wameokoka kiokoko ambacho wanasema ni kiokoko cha upuzi. Hata kuwekwa damu, blood transfusion, wanakataa, wanasema it is ungodly. But kuna Shiro wa GP ambao is among those particular people that Shiro wa GP doesn't believe that mtu kuwekwa damu ati ni a godly thing. Shiro wa GP anajuanga mtu akitolewa damu iwekwe kwa mtu mwingine, hiyo ni kuingizwa kwa Illuminati. Hiyo ndio naita kiokoko ya ujinga ukaha, very useless. Na ulini block wakati nilikuulizanga hiyo swali. Shiro wa GP ulini block, wacha kushinda niko hadi na emails. Ulini block wakati nilikuuliza swali polite. Why? Kwa nini ukuwe na kiokoko ya ujinga? Kwa nini ukuwe na kiokoko ya upuzi? So, to cut the story short, wakati Shiro wa GP na Tash Gitau waliweza kuambiwa wakuwe involved in blood transfusion, damu yao itolewe iwekwe kwa Betty Bayo, walikataa because wao waliona kaa ni ushetani. Alafu wakazima simu wakapotea. Hiyo ndio usiku Betty Bayo aliweza kuaga. So ukiona mtu huku akijifanya Mkristo alafu anazunguka hivi ni kama mtu amekula Tiger Giraffe na Chrome 700, na Guinness, si kiokoko, ni kiokoko ya upuzi. I have to expose all these particular people one by one